Ndugu zangu, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa hili jambo ambalo limetukuta, lakini pamoja na jambo kubwa limetukuta, maisha ya ndugu zetu yako salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka sasa hatuna tuliyempoteza kutokana na tatizo ambalo limetukuta. Tumepata tatizo hili usiku wa kuamkia leo, na kwa kweli serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, Mheshimiwa Mwenyekiti, waliweka kambi hapa kuhakikisha kwamba wanadhibiti huu moto na kuona kwamba ni namna gani wanaokoa kwa namna ambavyo inawezekana. Kwa hiyo sasa hivi moto kwa kiasi kikubwa umeshadhibitiwa, lakini mnaweza mkaona ni kiasi gani ndugu zetu wamepata hasara kubwa sana katika maeneo yao ya kufanyia biashara. Kwa hiyo sisi kama serikali tuna wajibu na tuna kazi ya kufanya katika eneo hili, na kazi namba moja, naomba nitoe salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tulishampatia taarifa za awali na amenituma mimi na timu yangu tukae tuweke kambi hapa ili tumjulishe uharibifu uliotokea hapa. Kwa hiyo pokeeni hizi pole kutoka kwa mheshimiwa.
Asante.
Lakini naomba mpokee pole pia kwa mheshimiwa waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa, bado yuko na sisi na ameweza kufuatilia kwa karibu toka usiku mpaka kumekucha hapa na anawapa pole sana.
Asante.
Lakini mpokee salamu za pole kutoka kwangu mimi mwenyewe. Wakati moto unatokea nilikuwa safarini, lakini nimerudi haraka kuja kuungana na wenzangu tuone ni nini tunaweza kufanya. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa mbali na pole, lakini tumejua kuna kazi hapa lazima ifanyike. Tulikuwa na kikao asubuhi ambapo tumemaliza kikao ambacho tumehusisha na viongozi wetu wa chama. Tumeshaunda timu, timu inakuja kuanza kazi sasa hivi kwa ajili ya tathmini, kupita kila mtu eneo lake na kujua kiango au kiasi gani amepata hasara iliyotokana na moto huu. Hiyo ndio kazi ambayo itafanyika kuanzia sasa, na kazi hii itafanyika kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo hapa nitawatambulisha timu. Timu imechanganyika, watumishi wa serikali, vyombo vya usalama na wenzetu wa taasisi za fedha, kwa sababu hapa ni pesa ambayo imeteketea. Inawezekana isiwe pesa kwa maana ya noti, lakini vile vifaa ni nini? Ni pesa. Kwa hiyo tuweze kuona tunawasaidiaje wafanyabiashara na kwa haraka turejeshe shughuli zao. Kwa hiyo mimi ninachoomba, najua hili jambo ni kubwa sana. Ninaomba muwe na moyo wa utulivu, msiwe na taharuki. Sisi serikali tupo kumsaidia kila mmoja kwa kadri alivyoathirika. Kwa hiyo nawaomba sana, jinsi mlivyotulia usiku wa leo, tuendelee kushirikiana, tuwe na utulivu huo, tuone kila mmoja tunaweza kumsaidia kwa kiasi gani. Lakini wakati sasa hivi moto tumeudhibiti, basi kwa vile vitu ambavyo tunaokoa viendelee kuwa eneo lako la biashara, kwa sababu navyo vitakusaidia sisi kuthamini na kujua, kutathmini na kujua kiwango cha hasara ambayo umefanya nini, umeipata. Eneo hili ni washukuru sana jeshi la polisi. Tuna ulinzi mkubwa, ulinzi wa kutosha, na jana mliweza kuona, na leo tutakuwa na ulinzi endelevu mpaka hili eneo litakapokuwa limekaa sawa. Lakini niwashukuru sana na kuwapongeza jeshi la zimamoto. Mmefanya kazi kubwa sana, lakini bila kusahau wenzetu wa Meru na Biosustain wametusaidia sana, na ndio ushirikiano wa serikali na sekta binafsi. Mwingine analeta maji, mwingine analeta gari, ndio maana madhara hayakuwa makubwa kiasi hicho. Na jambo lenyewe lilikuwa ni usiku, bila msaada na ushirikiano pengine leo tungekuwa na madhara makubwa sana. Lakini niwashukuru wenzetu wa TANESCO, na wenyewe katika kudhibiti umeme umepunguza kiwango cha madhara ambayo tumeweza kuyapata. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru Katibu Tawala wa Mkoa wa Singida Daktari Fatuma Mganga na kamati ya usalama ya mkoa, kamati ya usalama ya wilaya ikiongozwa na Mheshimiwa Gondwe kwa kazi nzuri na kukesha katika eneo hili ambalo mmefanya kazi. Lakini niwashukuru sana na niwapongeze wanahabari, mmetusaidia sana angalau kupeleka hizi taarifa mbalimbali, na ninaamini kabisa kwa taarifa hizi basi wenzetu watatukimbilia na tutapata misaada. Ninaomba sasa tushirikiane kwenda kwenye hatua ya pili ya kutathmini kwamba ni hasara gani imepatikana, na baada ya hapo tuweze kuona eneo hili sasa tunafanyaje kwa ajili ya kurejesha majengo na ndugu zetu waweze kuendelea na biashara. Niwahakikishie serikali ya Dr. Samia imesikia, na kwa haraka sana majengo haya tutayarudishia tena katika namna ambayo itakuwa ni bora zaidi ili wenzetu waweze kuendelea na biashara zao. Kwa hiyo sisi wote tutakuwa site, tutakuwa hapa usiku na mchana mpaka kuhakikisha jambo hili limeweza kufanyika. Baada ya tathmini, tutaleta vyombo kukilia hili eneo, na mara moja kwa kushirikiana na halmashauri yetu tutaanza kurejesha majengo kwa ajili ya biashara ziweze kuendelea. Kwa hiyo mimi naomba sana na tuwe na uvumilivu.
Lakini naendelea kuwapa pole, lakini naomba tupokee salamu za pole kutoka kwa mheshimiwa wetu. Lakini wale kama tulivyozoea sisi wa Tanzania huwa tunasaidiana. Yoyote ambaye atakuwa ameguswa anataka kuleta msaada wa aina yoyote, hapa tunahitaji kujenga upya, tunahitaji mchanga, tunahitaji saruji, tunahitaji mabati, tunahitaji mafundi. Kwa hiyo kwa namna yoyote mtu akiguswa anasema na mimi nataka kuchangia ili ndugu zetu hawa warudi kwenye maisha ya kawaida, basi watamuona Mheshimiwa Godwin Gondwe au wataniona mimi, na kwa haraka kabisa tutakusanya misaada, tutachanganya na nguvu ya serikali ili kuhakikisha tunaanza kuyajenga maduka haya kwa haraka na ndugu zetu waweze kuendelea na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikutoe hofu. Sisi baada ya kutoka hapa tuna vikosi vyetu vya upiganaji. Wakati wa amani tunakuja kufanya maendeleo. Tutakaa na vyombo vyangu vya dola, tutaleta kikosi kazi hapa kwa ajili ya kufanya kazi hii kwa haraka zaidi ili wenzetu waweze kuendelea na biashara. Ninawashukuru sana.
Asante.